Yake ikoje sasa hivi ya utoaji huduma, manake mara nyingi kumekuwa na malalamiko, ukifika unaambiwa hakuna daktari, hakuna dawa. Kwa hiyo hali ikoje?
Kwa sasa hali ni nzuri sana, na niseme tu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita na kipindi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa umefanyika katika eneo hilo, na hivyo kumeweza kuongezeka vituo kwa asilimia 40, na hivyo kuwapunguzia umbali mrefu wananchi kwenda kufuata huduma za afya, kwa sababu kulingana na mwongozo wa Shirika la Afya Ulimwenguni ni kwamba inatakiwa watu wapate huduma ndani ya kilomita 5 za maeneo yao ya makazi. Kwa hiyo kwa kazi iliyofanyika hapa ya ujenzi wa ya, ya, ni nchi nzima, kwa sababu vituo vile vimejengwa nchi nzima.
Hilo lipo sasa hivi nchi nzima.
Kwa kipindi cha miaka 10 tunaongelea vituo vinakaribia 3,000 katika maeneo mbalimbali. Lakini ukiachia hivyo, serikali pia imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba watumishi wanaotakiwa kutoa huduma katika vituo hivyo wameweza kuajiriwa na ununuzi wa vifaa pamoja na vifaa tiba katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa maana ya sisi ambao tunaweza tukulinganisha miaka ya nyuma na sasa, kwa kweli kuna uboreshaji mkubwa.